Ushindani usio na mipaka na usio na kipimo ni tabia ya mpumbavu, au kumbatiaye mwisho wake huwa umaskini wa kutupwa. Ni asili na tabia ya binadamu kushindana, na ni sehemu ya sababu kubwa kwa nini hadi leo tumepiga hatua kiasi hiki. Ushindani kwa binadamu huanza tukiwa na umri mdogo kabisa. Huwa nacheka ninavyowaona watoto wangu wawili wanavyopenda kushindana. Ndio maana naelewa siwezi nikajidanganya kumnunulia mmoja kitu nikamwacha mwingine. Nikifanya hivyo nitasababisha ugomvi mkubwa tena wenye vilio vya sauti na machozi mengi. Kwa mfano, mama yao wanapowasuka, kila mmoja hutaka aanze. Huamua kutumia busara kwa kumwanza mdogo Nicole kabla ya mkubwa Cameroon. Cameroon hukubali kwa shingo upande na mara nyingi hununa. Pale wote wanapomaliza kusukwa, Cameroon hutafuta tu sababu ya kuonesha kuwa mdogo wake amesukwa vizuri zaidi kumzidi kwa sababu alianza yeye. Kwa watoto hawa ushindani umetawala saa 24 za maisha yao. Hushindana katika kila kitu, kuanzia nani amekula chakula kingi kumzidi mwenzake hadi yupi ameuimba vizuri zaidi wimbo wa shule. Angalia jinsi Apple inavyoshindana na Samsung katika soko la simu na vifaa vingine vya mawasiliano. Angalia jinsi ushindani wa Simba na Yanga ulivyo. Fikiria ushindani uliopo kati ya Diamond Platnumz na Alikiba na unavyowatoa povu mashabiki wao. Hamisha mawazo yako uangalie ushindani kati ya Clouds FM na EFM sasa. Hebu fikiria kama kusingekuwepo na ushindani, ungehangaika kufanya kazi kwa bidii ili kupata kitu? La hasha. Ushindani sahihi siku zote hutukuza na kutupandisha juu zaidi. Ushindani ni chanzo kikubwa cha hamasa ya kufanya chochote. Kila mmoja ana nafasi ya kufanikiwa na ushindani hutupa hamasa ya kutosha kujituma na kuonesha zaidi uwezo wetu. Ushindani ni rafiki mkubwa wa wivu na ni asili ya binadamu. Lakini pale wivu unapopitiliza huzalisha ushindani usio na tija ambao unaweza kuwa chanzo cha kukupa umaskini. Kama unaishi katika nyumba ya kupanga yenye wapangaji wengi, utagundua kuna maisha ya kushindana sana, kwa sababu nyumba hizi hujumuisha familia zinazotofautiana kiuchumi. Wale walio na uchumi wa kawaida hujikuta wakitumia fedha nyingi nje ya kile wanachoweza kumudu, kutaka kushindana na wapangaji au majirani zao wenye uwezo. Ushindani huwa katika chakula, nguo za watoto na vitu vingine vya anasa ambavyo huziingiza familia kwenye matumizi yasiyo na faida. Kamwe usijaribu kushindana na jirani tajiri. Utajikuta ukiwa kwenye dimbwi kubwa la umaskini unapotaka kumuonesha jirani yako kuwa nawe umo na sio wa mchezo mchezo. Waingereza wana usemi usemao, "One who gives gifts to the rich come to poverty." Matajiri wengi siku zote huwa na tabia ya kuonesha mali zao kwa wengine, magari, majumba, misosi na mbwembwe zingine. Kwa kufanya hivyo hualika macho ya watu. Lakini kama na wewe utataka kujitutumua kwenda na kasi yake, utaukaribisha umaskini na kugubikwa na lindi la madeni. Kazini nako hali ni ile ile. Vijana hatukubali kushindwa na wenzetu. Pale unapomwona wenzako amenunua gari zuri bila hata kujua huenda amepewa zawadi na wazazi wake, nawe kwa mshahara wako wa 400,000 unataka ushindane naye. Kwa kuwa mshahara wako ni mdogo na matumizi ni makubwa, huna uwezo wa kununua gari hata la shilingi milioni 5. Na kwa sababu hutaki kushindwa, unaenda benki kuomba mkopo. Na benki nazo zinawapenda kweli wakopaji wenye matamanio ya maisha kama wewe. Hazikucheleweshei mpunga, zinakupa mapema tu na kukutwanga riba kubwa. Mshahara wako wa 400,000 unapungua kwa kuanza kuulipia mkopo huo kila mwezi. Huo unakuwa mwanzo wa kuichukia kazi yako, kwa sababu kinachoingia kila mwezi kinakuwa kiduchu mno sababu ya mkopo. Matokeo yake gari unaonunua inageuka kuwa mzigo mkubwa, na kwa kuwa damu ya ushindani bado inachemka, hutaki kutaka kushindwa, unakufa Kijerumani na tai shingoni. Ushindani huu ni wa nini? Badala ya kupenda kutambiana kwa mambo ya starehe, kwa nini ushindani huu usigeuke kwenye mambo ya maendeleo? Tushindane katika kazi au katika kujiongezea kipato zaidi kwa miradi ya kiuchumi. Majirani waliofanikiwa watupe hamasa ya kujituma ili kuwa kama wao au kuwapita kabisa. Tusishindane nao kwa namna wanavyotumia fedha zao, kwa sababu huijui mirija yao ya fedha. Kama msuli wako wa fedha ni mdogo, kuwa mpole, jipange na ongeza bidii. Ushindani wa hatari zaidi upo miongoni mwa wanawake.
Wanawake hushindana, hujilinganisha, hujishusha, hupondana katika sehemu kubwa ya maisha yao hapa duniani. Utafiti mwingi umefanyika kuangalia ushindani huu wa aina yake kati ya wanawake. Uchambuzi wa Trace Villancourt wa mwaka 2013 ulibaini kuwa wanawake kwa kiasi kikubwa huonesha uadui usio wa moja kwa moja dhidi ya wanawake wengine, na uadui huo ni mchanganyiko wa ujipigaji debe binafsi, self promotion, kuwafanya wajisikie ni warembo zaidi, kuwashusha maadui na kuwa washari dhidi ya wanawake wengine. Noan Spencer anaandika kwenye Psychology Today, pindi wanawake wanapokuja kujifikiria kutunzwa na wanaume kama chanzo kikuu cha nguvu, thamani, mafanikio na utambulisho, hujikuta wakichuana dhidi ya wanawake wengine kwa ajili ya tunzo hiyo. Kwa ufupi, pindi thamani ya mwanamke inapokuwa kwa wale anaowapa mimba mwanaume, hugeukiana wao kwa wao. Ni ushindani huu ndio unaowafanya wanawake kuwa watumiaji wakubwa wa fedha. Hutumia fedha nyingi kujiremba saluni, kununua nywele za bandia za thamani kubwa, mamilioni ya fedha, manunuzi yasiyo na kikomo, na kwa kuwa walipaji mara nyingi ni wanaume, wao ndio hukiona cha mtema kuni. Ikitokea mwanaume kuwa na mke mwenye ushindani wa aina hii, ushindani wa kwamba nataka nipendeze kuliko wote watakaokuja kwenye harusi, hujikuta katika wakati mgumu. Kama kipato chake ni cha kawaida, ni ngumu kufanya maendeleo kwa athari ya ushindani anaofanya mpenzi wake, ama wakati mwingine hujikuta akiwa na madeni mengi. Wanasema katika kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Lakini vipi kama huyu mwanaume nyuma yake kuna mwanamke anayependa ushindani wa mawigi na mawivi ya mamilioni ya fedha? Atafanikiwa kweli? Jibu nadhani unalo.